Chimbuko la tatizo lake lilikuwa ni nini na ni kitu gani tulifanya akarudi kuwa sawa sawa, kwa maana ule mstari unaomtambulisha kuwa ni positive uondoke, ubaki mstari unaomtambulisha kuwa yeye ni negative. Katika hao watu wanne nitaongeza mtu mmoja, nayo kijana aliyokuja leo, watu kama sita hivi, au mimi nitafanya kwa gharama zangu, wengine watachangia gharama za mafuta na umeme itakapofika. Nafikiri baada ya wiki 2 au 3 kitu kama hicho, tunasubiri msaada kutoka kwa Mungu. Bahati mbaya au nzuri, huwa hatupendi kuwaomba au kuambia rafiki zetu au jamaa zetu tuna changamoto hii, hebu tusaidieni. Huwa hatupendi kufanya hivyo, lakini naamini wakati ukifika, kila jambo, alisema mzee mmoja kuja kunitembelea hapa, kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo muda si mrefu tunamwomba Mungu atufikishe, lakini tunadhamiria wakati huo tutaonesha mtu wa tatizo hili. Kwa mfano nitaanza kuonesha hata leo kwenye kipimo nitaandika 100, alafu tutaandika moja pembeni. Huyu chimbuko lake ni mapafu. Anaweza akasema kaambukizwa au akatafuta nani aliyomwambukiza, lakini kwa tafiti ya TR-MSIGWA napenda kumwondoa hofu. Huyu tunachokwenda kuongeza ni green kwa kiwango cha kutosha, kiasi kwamba yale maji yanakauka kwenye mapafu na hali yake inakuwa nzuri. Kile kipimo kitokuwa hakitoonyesha, kile kipimo kile cha shilingi 3,000 mpaka 1,000 mpaka 4,000 hakitoonyesha, na kitaonyesha wiki sana. Na ikiwezekana leo nitafanya hivyo, ambao ni tayari nimeshampa baada ya kusoma chanzo cha tatizo lake. Yeye anadhani au anaelewa kutokana na ufahamu wake na historia yake kuwa amekutana na mtu fulani ameambukizwa. Mimi kwa uelewa wangu na utafiti wangu naona ukiwa na chanzo hicho, na hii nilisema kwa wale waliosoma kuliko wengine, ndio wakaanza kuchunguza TB kwa mtu anaonekana ni positive. Ile tulilitoa sisi, walivoniita nikaanza kuwapa shule kuhusu swala la HIV. Sasa nikalikumbuka hilo, nikaona hawa wanne ambao kwa katika, unajua mimi napigaga hesabu ya mwezi, kila mwezi nawasaidia watu wangapi wangapi hawajapona, ambao wale wamekuja kuniambia TR-MSIGWA mimi bado, kwa sababu mimi sio mganga ndozi kiasi kwamba nitajua, na watu wengi sana katika Afrika na nje ya Afrika. Nasema yule aliyokuja kuni uso kwa macho akaniambia TR-MSIGWA mimi bado, lakini naamini tuendelee kupambana ili tuweze kupata mstari mmoja. Kwa hiyo nitakuwa naeleza mwenye tabaka la tumbo tumefanya nini na tumetumia chakula gani ili ameweza kupata mstari mmoja na ile tatizo limemuondoka. Kwa hiyo leo nitarusha, ila sintosema. Nitasema hapo nitakapoanza. So nilikuwa nayo kidogo nikitengeneza nikampa mheshimiwa huyu, nafikiri nitamuomba anitumie leo na mimi nitakiposti kipimo hicho. Na watu wanavitumia na wanaviamini na shangaa sana, lakini ndio sifa ya Mungu. Kila mtu kampa uelewa wake, akili yake, mtazamo wake. Tukutane saa 2 au 2:30 kwa uwezo wa Mungu. Nitakuwa live, huenda watu hawajapata. Watu kuwa live wataona, wasiobahatika hii ni message yao, ni ujumbe wao, watasikia. Tuzungumze na TR-MSIGWA, ndio lugha tunasafiri nayo.